Unajua eneo hili ni la nani? Ili unaloishi unajua ni la nani?
Sisi hapa tumezaliwa hapa.
Umezaliwa hapa na baba.
Na baba na mama.
Baba yuko wapi?
Baba amefariki hapa.
Mama yuko wapi?
Amefariki.
Kwa hiyo toka mkae hapa nyie hamjui kwamba eneo hili ni mali ya serikali.
Sisi tangu tukae hapa tunajua kwamba mwisho wa makaburi ni pale, sisi tunaishi huko.
Msoma ramani yuko wapi? Lete hiyo ramani. Mpaka ni huu mto.
Mpaka ni mto.
Eneo hili lote hili ni la makaburi.
Makaburi.
Ndio maana hapo umeambiwa not approved, huwezi kupewa hati ya nyumba hapa.
Haifai.
Na hapo unaona makaburi cemetery hapa viwanja 440, si ndio?
Sema plot number
Plot number.
Plot namba 440. Haya, kuna wengine wakaja kuomba hapa kujenga, si ndio?
wakatolewa.
Wakatolewa. Nyinyi mmekaa hapa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 1980.
Wewe umezaliwa mwaka 1980, ulikuwa hapa na nyumba hiyo.
Hapa. Nyumba ilikuwa ya nyasi iko hapa.
Ilikuwa shamba la Katani.
Fanya kesi zangu, nataka mteja mwenyewe ndo aniambie. Ramani hii inasema nyinyi mko makaburini. Sasa wewe unataka mimi nifanyeje?
Mtusaidie.
Kwa sababu ulikuwa mdogo, ulikuwa ufanya nini? Kufahamu.
Sifahamu.
Sasa mimi na wewe tuzungumze sasa, tunafanyaje?
Ndio wewe mkuu wa wilaya sasa tusaidie wewe kwamba tunafanyaje hapa. Kwa sababu mimi nimezaliwa hapa. Sina pa kwenda. Wazazi wote wamezikwa hapa.
Ndo nakuuliza wewe sasa, unajiona uko kwenye makaburi?
Ndio nimeona sasa hivi kwa sababu mpimaji wa Mroma alipokuja kipindi kile akasema hii ramani inaishia kwa kule hivi. Haifiki
Sasa mimi ndo nimekuonyesha sasa, na umeshaona kwamba mpaka ni huu mto na mto ni ule kule chini, na nyinyi mko ndani ya nini?
ya makaburi.
Ya makaburi. Sasa nikuulize wewe, unatakaje sasa?
Na mheshimiwa, labda mheshimiwa, alafu pia yani wawe wa kweli.
Tuwasaidie eneo jingine. Ehe.
Unajua ukitaka mheshimiwa akusaidie uwe mkweli, sivyo?
Ili tujue tunafanyaje.
Kwa sababu sio leo, yani hawajapewa barua ya kuondoka hapa leo. Hiyo wanaosema sijui fidia nini, yeye mwenyewe huyu Kasimu, sijui Lucas alikuja ofisini ananiletea barua amepewa na tangu 2000 na ngapi kubomoa kuondoka.
Halmashauri.
Sawa, hawa wakatai kwamba wako kwa makaburini. Kwani nyinyi mmekataa?
Hatujakataa.
Na hawa wakatai kwamba hii ni mali ya serikali, hawajakataa. Wanachoomba wao, je, tunaweza tukawatafutia kasehemu huko nje ya mji ili wakahamishie vitu vyao wakaishi huko? Tunaweza hivyo? Ndio wanachosema. Hawakatai kwa sababu wanajua hapa wako makaburini. Na kuishi makaburini ni kudhulumu mali za marehemu. Yaani nyinyi eneo hili ni mali ya wale waliolala pale. Sasa ili wa rest in peace pale hawataki mgogoro na nyie. Umenielewa eh?
Ni kweli.
Na nyinyi wenyewe pia, kwa sababu nyinyi ni mko hai, hawa ni wafu. Kukaa na wafu na nyie mko hai ni sawa sawa?
Sio sawa sawa.
Sio sawa sawa, sijui umenielewa eh?
Ni kweli.
Sasa marehemu wanatakiwa wapumzike kwa amani. Sasa wakiona kwamba eneo lao limechukuliwa na nyie, maana yake marehemu huko hawana haki ya kujitetea.
Ndio.
Ndio maana mimi nimekuja, si ndio, kuwatetea.
Ni kweli hata uongozi waliokuwa wanapima mara kwanza walikuwa na makosa kwa sababu walitukuta tupo na hawajachukua hatua yoyote ile.
Sasa sawa, lakini
Waliwapimia kiwanja wakawapa kiwanja
chemchemu wamekaa kwenye chanzo cha maji, hapa wamekaa kama kaburini.
makaburini.
Haya Kasimu, niambie sasa, wewe ndio tuchukue, wewe ndio mkuu wa wilaya. Wewe ungekuwa wewe sasa ndio mimi, ungechukua hatua gani?
Ni kuwasaidia wananchi kwamba
Sawa, kwa wewe niambie hatua za kumsaidia wewe mwananchi ni zipi?
ndio za kumchukua, yani hatua tutakazo kuchukua jinsi ya kuwasaidia kwamba watakaje.
Ndio nielekeze sasa ili mimi nizichukue.
Yaani kwa mfano kama ile eneo alitufai sisi ndio tuhame, tutafutie sehemu nyingine labda.
Nikutafutie wapi? Maana mjini hapa kila mtu ana eneo lake.
Serikali ina maeneo makubwa.
Kama lipi?
Kuna hata maeneo ya wazi hapo.
Kwa hiyo tukutoe kaburini tukupeleke eneo la wazi.
Hilo ni wazo langu. Sasa siwezi kujua maeneo ya serikali kwamba ana maeneo gani.
Sasa hiyo kazi Kasimu, si ingekuwa ni vijijini huko tuna mashamba tuna nini, ningesema atolewe hapa apelekewe kipande kidogo, lakini hapa mjini mimi nakutafutia wapi eneo? Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya hapa nyumba sina wala kiwanja sina, kwa sababu siwezi kununua.
Alafu waliotupumbaza zaidi ni hii kurasimu majengo kila kitu, kusema kama tutapimiwa hapa hapa tusubiri. Unaona? Kwa hiyo tangia 2016 tunasema tunawasubiri waje watufanyie thamani tujue kinachoendelea. Lakini mpaka leo hamna mtu aliyekuja.
Mateve sehemu gani mna kiwanja kidogo cha serikali hata cha square mita 300?
Hata kule Mateve vipi?
Hata kule Mateve si mna viwanja? Mna kiwanja cha serikali ambacho nikitaka muwape hao square mita 300 wakajenge huko, si tunaweza kuwatafutia?
Labda tubadilishe matumizi ya matumizi kule Kagera tukawapeleke
Yaani hii sio haki yenu, lakini tunaangalia alternative.
Ni kweli kabisa.
Lakini hapa
ndio rahisi.
Hapa hamtakiwi kukaa kwa mujibu wa sheria, si ndio eh?
Sawa kabisa.
Sasa nafanya mawasiliano na hawa nione kule Oljoro tulikuwa na maeneo yetu kule, si ndio eh?
Ndio.
Tutafute square mita hata kama ni 300 eh? Tutaenda siku moja kule Oljoro tuangalie. Tutafute square mita 300, nataka hawa wapewe. Umenielewa? Hiyo ni kama ofa ya Mama Samia, kwa sababu nyinyi hamna haki hapa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ni kweli.
Lakini na hapa kukaa makaburini sio jambo sawa sawa, mnadhulumu haki za marehemu.
Na ndio maana tumekuja hapa.
Kwa hiyo mimi nikisha wakabidhi kiwanja nitawauliza nyie niwapeni muda gani mbomoe vizuri, kwa sababu yale matofali yanabomoka vizuri.
Ndio.
Chukua lile boma lako ulihamishie kule. Tena nitampa na gari ya halmashauri ya jiji, nitampa gari ibebe bati zake zote, ibebe na tofali, vunja vizuri, halafu unaenda pale, unaenda kuweka pale. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Lakini hiyo ni Mama Samia tu anasema kwa sababu wewe ni mpiga kura wake, lakini sio haki yako.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kule Oljoro au Mateves tuangalie kaploti kadogo, tumpeleke huyu akakae na familia yake, ili aache kudhulumu haki za marehemu hapa, kwa sababu marehemu hawana uwezo wa kujisemea.
Marehemu.
Halafu Arusha sasa hivi tuna takribani kwa sensa iliyopita watu kama 800,000, na watu wote wakifariki public place, yani sehemu ya maziko ya umma ndio hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tukiachia kila mtu anakuja anakaa, mkageuza nyinyi makazi, maana yake tutakosa mahala pa kusitiri marehemu zetu, si ndio eh?
Ni kweli. Ni kweli. Sisi mara kwanza walitudanganya kwamba walipokuwa wanazika hapa kwenda kule, tukajua sisi tutazidi kukaa hapa, na hizi barua zilivyokuja tukasema afadhali tutapimiwa hapa hapa. Unaona? Kwa hiyo tukakaa kwa hivyo.
Kwa hiyo leo umenielewa.
Nimekuelewa kwamba hiyo yote ni sehemu ya makaburi.
Tuta viwanja vitatu eh? Kule tutafute viwanja vitatu, alafu tukubaliane lini tunaenda kuwaonyesha, tuwamilikishe kabisa. Lakini hii ni kwa hisani ya Mama Samia, kwa sababu nyinyi hamna haki yoyote.
Samahani mheshimiwa. Na hao wadogo zangu la
Wewe sisi haya wadogo zako utajuana na wenyewe, si wanakuwa watatafuta wenyewe viwanja vyao, kwani hapa kwao
Yaani iko hivi kaka, mimi nimemuelewa hapa. Thamani ya hii nyumba ambayo anatutafutia sisi ploti ya kwa sababu ya dada yetu na sisi wadogo zetu.
Familia
Tunagawana hapo hapo.
familia nzima.
Umenielewa?
Ndio hii ambayo tutakaenda.
Kwa hiyo nyumba hii kwa sababu inatakiwa ikajengwe kwenye kiwanja kimoja, nyumba ile pale iwekwe cha pili, na ile ya tatu kiwanja cha tatu.
Tuje huku.
Sasa hivi nyinyi hamtakiwi kuishi wapi?
Tulete huku.
Makaburini. Umenielewa bwana?
Ndio, ndio.
Sio haki yenu. Sisi tutakapokufa ndo haki yetu kuja hapa. Wewe na mimi tukifa ndo haki yetu kuja hapa.
Hapa.
Kwa sasa nyinyi haki yenu ni kutoka wapi? Makaburini. Ila kwa kuwa wewe ni mpiga kura wa Mama Samia, basi tutatafuta vile viwanja tuwaonyeshe, alafu tuwapeni muda wa kuondoa vitu vyenu, na gari ya halmashauri nitawapeni bebe vitu vyenu viende huko.
Ndio.